Yaani swala Yanga kupewa hela sio shida, kwa sababu mchezaji wao alitokea kwao, sio tatizo. Hata Simba ishawahi kunufaika wachezaji wa aina hiyo. Kwa mfano Miquissone alipokuwa akiuzwa, alipouzwa na Al Ahly kwenda Saudi Arabia, Simba alipata hela, hukujui? Waziri acheze mpira, na bahati mbaya mpira wa miguu ni taasisi huru inayojitegemea, na CAF na FIFA wanakataza serikali kuingilia mamlaka ya mpira wa miguu, unaelewa? Sisi tunakwenda shuleni kusoma, tusaidie familia zetu. Unaona goma kwa misingi gani? Wengine walikuwa wanagomea maharage, wanagomea ubwabwa, vitu vya ovyo na kama sio vya msingi. Sisi hatuwezi kugoma kwa sababu sisi tumekuja kusoma tukasaidia familia zetu. Na ndio goma, sisi tunaendelea ligi kuu. Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu sina uhakika msimu ujao kama atakuwepo kwa ligi kuu, sababu si ameshatishia kwamba atagoma. Akigoma tunamchukua timu nyingine ambayo ilicheza playoff, tunaireplace pale.
Alikuwa anatajwa kwamba na amekuwa gumzo sana Feisal. Juzi nimemwona mwanamama Jasmine Abrazak ambaye ni msimamizi wa kesi ya Fei au ambaye alisimamia issue ya Fei wakati Fei anatoka Yanga kwenda Azam. Alithibitisha ni kweli kuna kipengele ambacho endapo Fei atauzwa kwa timu ya ndani lazima Yanga watanufaika na bilioni 1. Mwanamama Jasmine alithibitisha hiyo kwamba kuna kipengele kipo pale cha bilioni 1.
20% ya mauzo sio bilioni. Hivi vipengele vya kawaida, hata Mbwana Samatta tulimwekea Simba alipokwenda TP Mazembe, Englebert Mazembe, Simba inufaika 20%. Alipotoka Mazembe kwenda KRC Genk, Simba inufaika 20%. Ni vipengele vya kawaida. Na ndicho alichosema. Nimsikiza interview yake yote, asema kipengele cha bilioni hakipo. Akiuzwa ndani watachukua 20%. Akiuzwa nje ya nchi watachukua 15%. Ndicho kipengele ambacho kipo. Sasa 20% ya milioni 100 shilingi ngapi? Si milioni 20? Ya bilioni 1 shilingi ngapi? Si milioni 200? We gonna pay it. Tutakwenda kulipa. No problem. Kwa sababu unapozungumzia mikataba ya wachezaji, sio mikataba akitumwa ya kina Chifu Mangungo, ya ile kina Bushiri Wapangani, au mikataba ya kina machifu wa kipindi kile kina Kali Peters, wakina Richard Tanburi. Hapana, ni mikataba ambayo iko huru, mikataba wazi ambayo kila mmoja ana akili yake anangamua, unaelewa? Yaani swala Yanga kupewa hela sio shida, kwa sababu mchezaji wao alitokea kwao, sio tatizo. Hata Simba ishawahi kunufaika wachezaji wa aina hiyo. Kwa mfano Miquissone alipokuwa akiuzwa, alipouzwa na Al Ahly kwenda Saudi Arabia, Simba alipata hela, hukujui? Hiyo ni kawaida, unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo kuweka kigezo cha kunufaika kwa Yanga ni jambo la kawaida, lakini nikwambie kitu, msimu ujao Feisal Salum atacheza Simba, tena atavaa jezi namba 6, na tayari kiungo namba 6 ambaye anavaa jezi namba klabu ya Simba wameshaanza kuongea naye viongozi kumuomba akubali kuiachia jezi, naye amesema
Yaani Fabrice Ngoma amvulie jezi Feisal Salum.
wanamuomba, yani anaweza akakataa na hawamlazimishi, ila wamemuomba anaweza akamsaidia jezi mwenzie, naye amesema kwa sababu ni bwana mdogo, ni kijana wangu na mimi ndicho ndani, sina shida, kashakubali. Kwa hiyo Feisal Salum tumtegemee dirisha kubwa, atakuwa atasaini klabu ya Yanga na klabu ya Simba, na nikwambie tu tayari mkataba wale tumeshamsainisha na kuna vitu vinamalizwa vidogo vidogo, na Feisal atakuwa ni mchezaji wa mwisho kutambulishwa na klabu ya Simba, na itakuwa ndo dili kubwa na nono, na ndo utakuwa ni usajili wa kuzibua masikio, wa kutikisha nchi siku hiyo, na vyombo vya habari vyote vikasimama wakati anavaa jezi ya nyekundu na nyeupe kwenye application ya klabu ya Simba na kwenye platforms.
Yaani tunapozungumza tayari Fei amekwisha saini mkataba awali na Wanaloji.
Tayari hiyo tayari, na kahawa akanywa. Tayari
Unaongea kwa uhakika.
kaka, mimi ni mzee za Cuba kaka, hiyo tayari na kahawa amekunywa. Alisaini mkataba wa awali na kahawa sikio kanywa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sisi tunampenda na tumemkaribisha kwa mioyo yote. Na wana Simba tunampenda. Na Feisal nikwambie, Simba atakaa msimu huu atakwenda Ulaya kwa platform Simba ambayo anayo, kwa sababu msimu ujao klabu ya Simba itacheza mashindano ya kimataifa, maana yake CAF Champions League. Platform ambayo tunakwenda kumpa sisi msimu ujao Mungu akisaidia tutacheza finali ya CAF Champions League, Mungu akijalia. Na ukiona msimu ujao tutacheza finali, kombe inabaki Tanzania. Unaona vizuri?
Msimu ujao Simba anacheza finali.
Kombe ya klabu bingwa barani Afrika, sababu tupo kwenye CAF Champions League.
Lakini umeona uwekezaji wa timu kama Pyramids, timu kama kina Mamelodi Sundowns na namna ambavyo timu zinacheza quality ile.
Hata Waarabu wenyewe wanashangaa. Kuna zile timu 10 bora barani Afrika, ukiziangalia timu ya kwanza mpaka ya 10, Simba pekee ndio na budget ndogo ya wachezaji, lakini imefika finali mwaka huu. Wao wenyewe Waarabu wanachanganyikiwa. Hii timu budget ndogo ya wachezaji lakini iko finali. Yeye kuna budget kama za kwetu. Unaelewa vizuri? Angalia kuna CAF ranking updates saizi, current updates ninavyokuambia. Simba iko nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora.
Wakati huo Yanga yuko nafasi ya ngapi?
Haiko ya 10 na ngapi? 10 na 10 na 10 na 14. 14. Bado 14, iko mbali sana. Sisi tuko nafasi ya 5 na Berkane iko mbele yetu. Kwa hiyo we are so proud of it kwamba ni moja ya timu bora ambazo tunawakilisha ukanda huu wa CECAFA, kuiwakilisha katika zile top rankings za CAF na FIFA. Kwa hiyo maana yake uwekezaji hauwezi kukupa kila kitu. Unaweza kuona mahela mengi sana na hujachukua nini? Hujachukua ubingwa. Angalia National Ahly. National Ahly amewekeza bilioni 250 mwaka huu, lakini hajachukua bingwa. Ubingwa amechukua nani? Pyramid. Unaelewa suri? Maana yake uwekezaji tu haukupi kila kitu. Unaweza kama umewekeza mahela mengi na usipate ubingwa, lakini Simba unaona imewekeza kidogo lakini imefika finali. Je, ikiwekeza kikubwa maana yake inakupa picha kwamba anaweza kuchukua kombe hilo. Cha msingi sisi tunachokiona, tukifanya maboresho kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza kiungo mshambuliaji ambaye tumemchukua Faisal. Eneo la pili winga. Tupate winga moja ya kulia yenye nguvu, yenye energy, inaweza kupiga miguu yote, mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Unaweza kukimbia, mwenye speed, unaweza kukaba kama mbweha. Unaona nzuri? Lakini tupate center back mmoja ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh.
Kwa Che Malone anaondoka.
Sijakwambia anaondoka. Tupate nafasi.
Habari nilizonazo ni kwamba tayari habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba ni kwamba Che Malone anaondoka msimu ujao.
Wewe ndio unazo.
Wewe umetaja hapo kwamba atakaye kuja kuchukua nafasi ya Che Malone.
Ndio mimi nimekwambia sasa.
Sasa hapo hapo kwa nini Che Malone nafasi yake ichukuliwe?
Naona kiwango chake kimeshuka. Kwa mimi naweza kashauri uongozi wangu kaachana Che Malone Fondoh.
Bado mchezaji kijana sana.
Ni bado sio kwa sasa hivi hayupo kwenye top performer ambao tunaitaka sisi. Kwa hiyo unaweza kumwacha Che Malone ukachagua mchezaji mwingine mzuri zaidi ya Che Malone ambaye atakuja kutupa manufaa makubwa kwenye eneo la ulinzi. Makosa ya Che Malone yamekuwa ni mengi sana na muda mrefu sana hajatoa ile quality ambayo sisi tunahitaji. Unaweza kumpa mkono kwa hili ili tutengeneze kikosi kikubwa ambacho kitakuwa bora zaidi kuliko hicho ambacho tunacho, kikosi ambacho kitatupa ubingwa msimu ujao wa CAF Champions League. Unanielewa? Alafu tusajili namba 3 atakuja kumsaidia Che Malone, yani Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Tusajili namba 2 Shomari Kapombe kule bado ni mchezaji mzuri Shomari Kapombe, ila anahitaji kusaidiwa kwa sababu ya majukumu ni mengi sana na timu ni nyingi. Tuseme mechi ni nyingi na mashindano ni mengi. Tusajili pia namba 2. Alafu tupate central striker ambaye ni good clinical finish ambaye anaweza kutupa assurance kila mechi ya kutupa magoli. Mzuri mwingine ambaye atakuja kusaidia na Steven Desse Mukwala. Maeneo hayo tukifanyia maboresho msimu ujao na bosi akatoa hela Mohamed Dewji Mo, naiona Simba finali na ikichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu ujao.
Sasa wakati wa muda unasema kwamba nyinyi mkifanya maboresho unakwenda kuchukua kombe la Champions League wakati ujao. Unataka kuwasahau wananchi ambao mpaka sasa kwenye msimu wako kwenye fomu bora sana.
Sasa wananchi wamekataa ligi hawachezi tena. Sasa mimi nazungumzia wao. Mimi nazungumzia klabu yao. Kama watu wa migoma migoma, hata shuleni huko watu wana goma goma, sikitu tuko boarding. Unagoma goma, sisi tunasoma. Sisi tunakwenda shuleni kusoma, tusaidie familia zetu. Wewe unagoma kwa msingi gani? Wengine wako wanagomea maharage, wanagomea ubwabwa. Vitu vya ovyo. Na kama sio vya msingi. Sisi hatuwezi kugoma kwa sababu sisi tumekuja kusoma tukasaidia familia zetu. Na ndio goma, sisi tunaendelea ligi kuu. Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu sina uhakika msimu ujao kama atakuwepo kwa ligi kuu, sababu si ameshatishia kwamba atagoma. Akigoma tutamchukua timu nyingine ambayo ilicheza playoff, tunaireplace pale. Ligi itakwenda bila Simba. Kwani bila nchi zingine mbona Yanga hayupo? Yanga hayupo na ligi ni tamu, ligi zao tamu tu. Angalia dabi ya mashemeji hapo Kongo, hapo nani? Hapo Kenya. Dabi ya mashemeji si dabi bora tu hapo. Simba na Yanga wako pale. Dabi yetu itakuwa ni sisi na Azam. Unaona vizuri? Nitakuwa dabi ya Kariakoo dabi. Unaona vizuri? Yeye Yanga atoke, si tutachukua yule atacheza playoff. Timu moja ya playoff tutaipandisha, tuna replace. Alafu uone nchi hii mpira utachezwa au uchezwi kama Yanga akiwa hayupo.
Bwana,
Tunaweza tukacheza ligi bila Yanga kuwepo nchi hii.
zipo tetesi unasema?
Tunaweza kucheza ligi hata Yanga bila kuwepo nchi hii.
Jambo ambalo wapenzi wa mpira wanakwambia haliwezekani.
Inawezekana, wewe ndio unaona haliwezekani. Si umezoea? Jaribu uone kama haliwezekani.
Kuna kiongozi ambaye unamuona wewe pia kwamba unaona kuna kiongozi mwenye msuli wa kuishusha Yanga daraja na unaona kabisa kweli yupo kiongozi huyo.
Yanga haishushi daraja, wewe hujaelewa.
Hata kupoka hizo pointi 15, yani ile kuidhinisha kwamba Yanga akatwe.
Wapo mbona wengi tu viongozi wetu akina Steven.
Mfano kama leo tukizungumza katika hali ya kawaida, unaona hizi timu nyuma yake kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna watu wengi.
Hiyo waziri acheze mpira wewe.
Hata wewe leo ungekuwa kiongozi pale TFF ungekuwa na huo ubavu wa kuchukua peni ukasaini Yanga akatwe alama 15.
Waziri acheze mpira, na bahati mbaya mpira wa miguu ni taasisi huru inayojitegemea. Na CAF na FIFA wanakataza serikali kuingilia mamlaka ya mpira wa miguu, unaelewa? Kwa hiyo timu ziwe zina mawaziri, ziwe zina marais, ziwe na nini.
Nothing. Yani hivyo kwenye masuala ya mamlaka ya soka
Yaani kuna ile hali watu ukitoka humo ndani kuna watu wanakuhoji kwamba we ni nani mwenye uthubutu wa kuikata Yanga alama 15
atakatwa tu, na kama kweli wana mawaziri hao wanazungumza wewe na hao viongozi wanazungumza wewe, tarehe 15 wasete timu, alafu utaona kama alama 15 wakatwi.
nyuma ya maelfu ya mamilioni ya mashabiki walionao Yanga.
Watakatwa kaka. Hivi wewe uamini? Wewe kawauliza Yanga, kawaambia ni Yanga msite timu tarehe 15 tuone kama mtakatwa hizo alama, alafu tarehe 15 wasite timu uone kama alama wakatwi. Hiyo ndio.
Sasa wewe umesema kwamba
Na sisi labda chini kwa mimi. Sisi tunaipongeza bodi ya ligi. Labda nichukue nafasi hii kwa kuipongeza bodi ya ligi ambayo inaongozwa na Steven Mguto, ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi. Nimpongeze bodi ya Steven Mguto na bodi yake kwa kazi bora ambayo wanaifanya mpaka hivi sasa, kwa uimara ambao wanao, kwa mafanikio makubwa ambayo bodi hii imepiga. Leo bodi hii imetoa timu ambayo imecheza fainali ya mashindano ya CAF. Kuna nchi ngapi Afrika? Nchi 55 wanachama wa CAF, si ndio? Kuna vilabu vingapi? Vilabu vingi, lakini Simba ni moja ya klabu ambayo imewakilisha nchi kwa mashindano ya CAF msimu huu. Inacheza ligi ipi? Ni NBC Premier League. Inaongozwa nani? Na Steven Mguto. Makofi mengi sana kwa Steven Mguto. Yeye pamoja na Almas Kasongo na watendaji wake wote tunawapenda, tunawathamini, mchango wao mkubwa kwenye soka tunauona, na kazi yao kubwa ambayo imetukuka kwenye soka tunaiona kwa macho. Wapige kazi. Hizi kelele za watu hizi za chura hizi zisizuie watu kunywa maji au kulala.